Kufuatia kuporomoka kwa jengo la kibiashara lililopo maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, ni kwamba tukio hili limeweza kuibua viongozi mbalimbali wa kiserikali, viongozi mbalimbali wa kidini, lakini pia mashirika mbalimbali ya kiserikali na mashirika ya umma, na kisha kuweza kuungana kwa pamoja na kupeleka salamu za pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliowapoteza wapendwa wao kwenye ajali hii, lakini hata wale ambao wapendwa wao walikuwa ni majeruhi katika tukio hili. Lakini pia Watanzania walio wengi wameonyesha hisia zao za kuguswa na tukio hili, na wengine nao pia wameweza kuungana kwa pamoja kuweza kuwaombea majeruhi waweze kupona kwa haraka na kuzidi kupata nguvu na kisha kurudi kwenye majukumu yao. Lakini pia mastaa mbalimbali kutokea nchini Tanzania, kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Flava na kiwanda cha Bongo Movie, nao pia hawakuwepo nyuma, wameweza kuungana pia na Tanzania kwa pamoja kwa lengo la kuwafariji na kuwapa pole wale wote ambao wamekuwa ni majeruhi katika tukio hili la ajali ya kuporomoka kwa jengo la kibiashara ambalo lipo maeneo ya Kariakoo. Na nimeona list ya mastaa mbalimbali akiwemo pia Zuchu kutokea WCB, lakini Rayvanny pia ambaye ni bosi wa record label ya Next Level Music, naye pia ameonyesha hisia zake na kuungana na Tanzania za kuzifariji familia ambazo zimepoteza wapendwa wao. Lakini Harmonize pia naye ni moja kati ya mtu ambaye hakuwepo nyuma na ameweza kuungana pia na Watanzania kuweza kuwafariji ndugu jamaa na marafiki kwa wale ambao wapendwa wao wamekuwa ni majeruhi katika ajali hii. Na hapa nitakusomea baadhi ya posti ambazo zimekuja kuwekwa na mastaa mbalimbali ambao wameonyesha hisia zao za kuguswa na tukio hili. Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram masaa machache ambayo yamepita baada ya kuanguka kwa jengo la Kariakoo, ni kwamba alireact mapema kabisa na kupeleka pole zake kwa wafanyabiashara ambao wameweza kupoteza mali zao, lakini hata wale ambao wamekuwa ni majeruhi katika ajali ya kuanguka kwa jengo la kibiashara. Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story alikuja kuweka picha ambayo ikionyesha jengo la Kariakoo jinsi ambavyo lilivyokuwa limeporomoka, alafu akasindikiza na maneno ambayo yanasomeka "Pray for Kariakoo". Hayo ni maneno mafupi ambayo amekuja kuyaweka kwa juu, na akiungana pia na Watanzania kuweza kuwaombea wafanyabiashara ambao wamepoteza mali zao, lakini pia wale ambao wamepoteza uhai, lakini hata wale ambao wamekuwa ni majeruhi katika ajali hiyo. Lakini pia Zuchu kutokea kwenye record label ya WCB naye pia ameonyesha hisia zake za wazi kwa kuguswa na tukio hili la kuporomoka kwa jengo la kibiashara ambalo lipo maeneo ya Kariakoo. Zuchu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alitanguliza video fupi ambayo ikionyesha vikosi vya uokozi ambao vilifika katika jengo lililoporomoka na kisha wakiendelea na harakati za uokozi. Na kwenye caption alikuja kuweka caption fupi ambayo inasomeka: "Natoa pole kwa ndugu zangu wa Kariakoo. Mwenyezi Mungu awape nguvu kwenye kipindi hichi kigumu." Na hiyo ndio caption fupi ambayo Zuchu alikuja kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram akiungana pia na Watanzania kwa ajili ya kuweza kuombea ndugu jamaa na marafiki kwa wale ambao wameweza kupoteza vipenzi vyao. Wapo wengi sana mastaa mbalimbali ambao wameweza kujitokeza, akiwepo pia Maua Sama, lakini pia Dulvani na mastaa wengine kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie na Bongo Flava, na kuungana kwa pamoja kuweza kuombea wale wote ambao wamekuwa ni majeruhi katika ajali ya kuanguka kwa jengo la kibiashara ambalo lipo Kariakoo. Lakini pia niendelee kukusihi mwanafamilia wa Mshindo TV, endelea kubaki nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kutokea Kariakoo na kile ambacho kitaendelea kuchukua nafasi kwa wakati huu.